Hadi sasa katika kupambana na janga la Uviko 19 pamoja na njia zote tunazotumia na kuelimishana, tumekwisha pokea jumla ya dozi 1,227,400 za chanjo aina ya Johnson Johnson ambazo zimeweza kukinga Watanzania 1,227,400 kwa maana ya dozi moja tu ndio waliokuwa wanachomwa. Hapa niseme kuna dozi zilikuja awamu ya kwanza na zikaja awamu ya pili, na dozi vile vile 2,578,400 za Sinopharm ambazo zinakinga Watanzania 1,289,200 kwa hesabu ya dozi mbili. Na leo tena tunapokea dozi 499,590 za Pfizer ambazo zitakinga Watanzania 249,795 kwa hesabu za dozi mbili. Ndugu wananchi, hadi kufikia tarehe 19 mwezi wa 11 2021, takwimu zinaonyesha kuwa tumeshawafikia wananchi 1,359,624 ambao wameshapata chanjo, ambapo kati ya hao wananchi 988,293 sawa na asilimia 1.7 ya Watanzania wameshamaliza chanjo dhidi ya Uviko 19 kwa kuchanja dozi moja ya Johnson na wengine kati yao wamechanja Sinopharm dozi mbili. Aidha, wananchi 371,331 sawa na asilimia 0.6 ya Watanzania wameshachanja dozi moja ya Sinopharm. Napenda kuwapa pongezi wananchi wote waliojitokeza kupata huduma hii na kukamilisha chanjo, kwani wamechukua uamuzi sahihi wa kulinda afya zao na wananchi wengine, na hususan nawapongeza sana kwa mikoa 10 nitakayoitaja hapa ambayo imekuwa kinara katika kuweka mifumo mizuri ya kuhamasisha na kuelimisha wananchi, wanajibu maswali yao na hatimaye kuchanja. Hawa wanaongozwa na wakuu wao wa mikoa na wakuu wao wa wilaya, ni pamoja na Dar es Salaam amekuwa akifanya vizuri sana, tumpigie makofi. Lakini Kilimanjaro amekuwa akifanya vizuri pia, makofi kwake. Dodoma wanafanya vizuri, makofi kwao. Arusha wanafanya vizuri, makofi kwao. Na mahususi Mwanza anafanya vizuri, na kwenye Sinopharm yuko juu, anafanya vizuri sana, tumpigie makofi mengi. Lakini pia tunao Ruvuma wanafanya vizuri, makofi. Mbeya wanafanya vizuri, makofi. Morogoro wako vizuri, makofi. Mtwara kule mpakani wanawalinda wananchi vizuri sana, makofi. Kagera pia nao wako mpakani wanalinda wananchi wao, wanalinda na wananchi wa mikoa ya huku kati, maanake ikipita kule ujue inakuja na kwetu, makofi kwao. Tutaendelea kuwatambua mashujaa, tuna compile hizi taarifa ambao wamekuwa systematic, wako kwenye top 10, na tutawaandalia vyeti na tutaomba mamlaka iliyo juu yangu iweze kutambua, maana hii inaenda sambamba na utashi wa kiongozi aliyeko hapo kushuka kwa wananchi kwenda kuwahamasisha na kuwaelimisha, na yeye mwenyewe akiwa mstari wa mbele. Lakini inaenda pia na umahiri wa kiongozi kudesign mifumo ya kufikisha elimu kwa wananchi kwa lugha nyepesi inayoeleweka. Kwa hiyo lazima tutambue, tuweze kuwatunza wakae katika kumbukumbu kwamba wao ni mabingwa katika maeneo yao. Lakini kwa wengine ambao wanabakibaki nyuma ni mtihani kwao, kwa sababu wamepewa watu waweze kuwatunza wawe na afya njema. Ni kazi yao kujifunza kwa wengine, lakini kazi yao kuandaa mipango mizuri inayoshuka kwa wananchi. Mara nyingi ukienda kwa wananchi wanasema tu sisi elimu tu hatujaelewa, lakini nikishaelewa natakiwa nipande tena nauli mbali kule niende nikazifuate. Mimi sina hata hiyo nauli yenyewe. Kwa hiyo lazima wakae waongee na wananchi, waelewane, waweze kufanya vizuri kama mikoa hii tulioitaja. Naamini fursa hiyo ipo na uwezo huo wanao, na huenda sura itakayokuja baada ya wiki mbili itakuwa iko tofauti. Aidha, napenda kusisitiza wale ambao bado hawajapata chanjo wafanye haraka kupata huduma hii, kwani ugonjwa wa Uviko 19 upo na tumeendelea kuwapoteza ndugu zetu kutokana na ugonjwa huu. Na ukiangalia wanaopotea walio wengi hivi sasa wanakuwa ni wale ambao hawajachanja. Waliochanja unakuta anaumwa tu kidogo, ana nguvu zake, anaendelea. Sasa kama ameumwa hajachanja, unakuta analala sana hospitali, anaingia kwenye matibabu mazito, ugonjwa unaongeza kasi, tunawapoteza.